Na hatua robo fainali na amerejea, inaweza ikawa ni cheche ambayo inaweza kuweza kuanzisha moto pengine kwenye michezo ambayo itawakabili pale kimataifa. Kila la heri kwa Simba, lakini
Hivi kwa ufalme nani kamzidi sana mwenzake pale kwa Mkapa baina ya Chama na Okwinyo?
utamtaja Okwi au? Sasa kwa siku za hivi karibuni Chama amefanya makubwa sana kwenye michuano ya kimataifa katika uwanja ule wa Mkapa, hilo liko wazi kabisa eh?
Na Okwinyo. Mm. Yeah.
Yeah. Na nafikiri pia ule mwenzake aliondoka alifanya makubwa zaidi.
Na Luis Jose Miquissone.
Louis Miquissone. Yeah.
Bila shaka sawa sawa.
Au unasemaje mtaalamu? Yupi alofanya makubwa zaidi?
Ah, mimi siendi huko. Mimi nimeuliza tu kwa kuna kipindi watu pia wakati Okwi yupo alikuwa anasema afungi ugenini, anafunga sana pale kwa Mkapa. Ukirudi kwa Mkapa au uwanja wa Uhuru ujue anakuweka. Ugenini wakienda kule sijui Morogoro, sijui Tanga wapi.
Kila mmoja lakini anatamba kwa nafasi yake George Mbangila.
Alikuwa yeah, of course, I say tusije tukaleta huo mjadala.
Oh yeah.
Mi ambacho nataka kusisitiza bwana ni mashabiki 35,000. Unaweza kuona ni wachache, lakini ni wengi.
Ni wengi hao.
Kama wataweza kwenda watafika, na itakuwa ni kitu kizuri sana.
Yes. Yeah. Ni wengi tu sana.
Kwa siku za hivi karibuni kumekuwa kuna kujivuta, na
Sure.
Yes, of course.
wakati mwingine unapokosa matokeo mazuri pengine kwa club, lakini hii ndio sehemu ambayo Simba amekuwa kitamba michuano ya kimataifa.
Yeah. Yeah, tunasema mashabiki, unajua mshabiki ana haki yote ya kuumia na kuna muda unaweza ukamuelewa kutokwenda uwanjani, lakini unataka aende uwanjani kwa sababu wachezaji waliokuwa uwanjani wanapenda sana ile mashabiki wanavyotapika. Yaani kwa mfano zimepigwa pasi kama sita hivi mfululizo, unakuta mashabiki wanatapika. Vile inawafanya wachezaji wanapata ile morali, wanapata ile motisha ya kupambana. Tofautisha unacheza, yani mpira wenyewe unausikia ni tu. Yaani ukiwa kwenye TV unausikia tu tu. Yaani unasikia hata kocha akiwa anaelekeza huku unakuwa unasikia kidogo mchezaji anajiona kama yuko mpweke hivi. Yes, mashabiki wanaelewa, wanajua. Mshabiki unajua anapenda furaha muda wote. Sio kwamba hawaelewi. Mashabiki wanaelewa kwamba ipo siku timu yetu itafungwa, ipo siku itashinda, ndio maana wanaumia. Na kwa siku niliwahi kutoa kauli hapa, hakuna watu wanaobaki milele katika football club zaidi ya mashabiki. Mashabiki ndio wabaki pale milele, labda tu apoteze maisha, lakini atabaki pale milele. Ila mchezaji atakuja, ataondoka. CEO atakuja, ataondoka. Kocha atakuja, ataondoka. Hata mtu akiwa amenunua klabu anaweza pia akaiuza vile vile akachana nayo akaondoka. Sema Mike Ashley vile vile, ila anayebaki pale ni mshabiki.
Yeah.
Kwa mshabiki atapitia kipindi kigumu, atapitia kipindi kizuri. Kwa usimwambie chochote siku akiumia eti kwambia wewe mimi niko hapa timu yangu imepigwa 5, niko hapa timu yangu imepigwa 3, niko hapa timu yangu imeshinda 7, niko hapa timu yangu imetoa ubingwa, haijatoa ubingwa, imeshuka daraja, imepanda daraja, nipo tu. Kwa hiyo usiniambie chochote ukisema wewe uipendi timu. Mimi naipenda timu, haya ni matokeo yote hayo ninayo, nataniwa na mimi natania, nafanya nini? So unatamani mashabiki wa uwanjani ili kuisupport timu kwa sababu wachezaji wanahitaji.
Sawa, mashabiki wenyewe wanasemaje? Huyu ni Cook Mnyama wa Kitunda anasema.